Mr. Speaker, kwa majina naitwa Nuru Okanga. Nashukuru Mungu kwa hii uzima ambayo Mungu amenipea mpaka leo. Jamhuri Day imekuwa mbaya sana, na nimesikia mwingine akisema ametengeneza uchumi. Unajua mimi nashangaa sana na nahuzunika wakati huyu jamaa anaingia kwa social media kusema ya kwamba uchumi iko sambamba, ili hali uchumi iko sambamba. Na wakati nilishikwa nikapelekwa DCI, wanakunywa chai bila sukari, eh? Sasa wewe unasema uchumi iko sawa na maaskari wako hawana sukari, wanakunywa chai mkavu, ati ni maziwa na majani. Uchumi gani iko sawa? Wale jamaa wameniambia wakati wa uhuru pale Kiambu, gunia sukari ilikuwa inaingia baada ya wiki 2 gunia tatu. Leo hii inaingia baada ya wiki 1 gorogoro mbili. Sasa wameniambia nipeane ripoti kwa huyu jamaa ambaye anasema ametengeneza uchumi. Wakaniambia nimuulize ni uchumi gani umeunda na wale polisi wanakunywa chai kavu? Uchumi gani umeunda na wale polisi wakitaka nyama lazima watoke nje wanunue, kule ndani hakuna nyama. Wakati wa uhuru walikuwa wanakula nyama, saa hii wanakula sukuma. Kwa hivyo nataka niambie huyu jamaa ambaye anasema ametengeneza uchumi, hakuna uchumi umetengeneza, umeharibu uchumi. Na hiyo ndio msimamo yangu, na huwezi nitoa hapo, na nitakaa hapo. Kwa hivyo wewe tumia system ingine kudanganya Wakenya, na kama unaona Wakenya ni wajinga wote, endelea kuwadanganya mpaka siku ya mwisho. Na kama unaona Okanga na kuambianga ukweli na unamshika, endelea kunishika mpaka dakika ya mwisho. Na kesho niko kotini, na mimi siogopi, kwa sababu hizo seli zimejengewa sisi. Lazima tuangalie tiles imewekwa, simiti imewekwa, malazi imewekwa. Hii Kenya Raila Odinga ndiye ametengeneza. Kama baba angekuwa muoga venye mnasema Subaru Subaru, na ni vizuri nishikwe na Subaru kwa sababu hiyo ni mileage wananipea. In future nitakuwa mtu mkubwa hii Kenya, wananipea wenyewe mileage. Mr. Speaker, mada ya mwisho.